Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Kuelekea mchezo wa Yanga Sport Club dhidi ya Mbao FC, mchezo ambao utakao unapigwa kesho siku ya Jumanne, ambapo mchezo utakuwa unatarajiwa kupigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Sasa Yanga imeweza kutaja mbinu ambazo zitakazowasaidia kutwaa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara kwa msimu wa 2019 2020, huku ligi ikiwa imeshika kasi, baadhi ya timu zimecheza mechi 25, kuna zile nyingine zimeweza kucheza michezo 24, kuna timu nyingine bado zinasaka nafasi ya kujinusuru kushuka daraja, huku timu nyingine ziking'ang'ania zile nafasi tatu za juu za kushiriki michuano ya Afrika Mashariki. Basi nikuombe uweze kuungana na mimi Kiroho Safi akakuweza kusubscribe channel hii. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakupa wewe kile kilicho bora kwa kuweza kusogezea zile habari zote za michezo kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Naye kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na zako abeki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kwa siku ya kesho kikosi cha Yanga mara baada ya kuibuka na ushindi wa goli 2-0, kesho itakuwa inashuka, itakuwa na kibarua kizito ya kusaka pointi 3 mbele ya Mbao FC, mchezo ambao unatarajiwa kuchezwa majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa pale jijini Dar es Salaam, ambapo kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael yeye ameweza kusema kuwa wanachohitaji ni mwendelezo wa ushindi kwenye ligi ili kujiwekea kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa sasa Yanga imeweza kupitia changamoto za kulazimisha sare michezo nyingi, ambapo imeweza kulazimisha sare michezo 4 mfululizo na mchezo wao wa 5 ndo aliweza kuambulia pointi 3 mara baada ya kuwafunga Alliance FC goli 2-0. Akizungumza na Sport Leo, kocha mkuu wa klabu ya Dar Young Africans, hapa anamzungumzia Luc Eymael, yeye ameweza kusema kuwa amekuwa akitazama kikosi chake kwa muda mrefu na anaweza kufanyia marekebisho pale kinapokwama ili kikosi hicho kiweze kuwa bora. Nikimnukuu alisema, nimekuwa nikifanya kazi kwa karibu na wachezaji wangu na kuona namna gani tunakuwa bora. Tuna mechi nyingi ambazo zinatukabili na zote ni ngumu. Tunachokifanya ni kuona namna gani tutapata matokeo. Kikubwa ni mashabiki wajitokeze kwa wingi kutupa sapoti, kwani uwezekano wa kupata matokeo upo na uwezo upo mikononi mwa wachezaji, amesema kocha huyo, ambapo ameweza kuomba mashabiki wa klabu ya Dar Young Africans wenyewe wakiita timu ya wananchi aweze kujitokeza kwa wingi, waweze kuwapa sapoti kikosi hichi, ambapo kesho watakuwa na wanashuka dimbani kusaka pointi 3 muhimu za kuendelea kusalia kunako nafasi zile tatu za juu, ambapo kwa sasa inashikiliwa na Namungo FC, huku nafasi ya pili ikiwa inashikiliwa na Azam FC, wakati nafasi ya kwanza inashikiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Yanga ipo nafasi ya 4 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ikiwa imecheza jumla ya michezo 23 na imeweza kujikusanyia pointi 44 kibindoni. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unaniachia komenti yako kupitia hapa Sport Leo, sehemu pekee ambapo tunakupa wewe kile kilicho bora. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu, unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na oza wako beki kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani. Ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea, lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.